Naam, hujambo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu hii leo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Karibu tuende kwa pamoja, nawapenda sana. Make sure ume subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale, nitakuwa vema. Kwa hivyo karibu tuende katika Pita Pita za kwangu wakati huu. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, lakini niruhusu tu nianze na jambo moja ambalo basi kidogo ni hatari sana kwako wewe ambaye ni mtu ambaye uko kwenye ndoa. Ni hatari. Naam, hatari kivipi? Kuna kisa kimoja kilitokea eneo la Mtopanga kule Mombasa. Mtopanga kule Mombasa, mwanadada mmoja wa hapa alifanya wenzake kumsikitikia alipowaambia kwamba mumewe hakuwa amemgusa kwa muda wa mwaka mmoja. Kikao chao kilibadilika ghafla, mwanadada huyo kuanza kulengwalengwa na machozi, akieleza masaibu ambayo amepitia kwa mwaka mmoja baada ya mumewe kuzembea chumbani. Yaani kile kinanishangaza ni mumewe amekosa uaminifu, ama wamefika mahali wametofautiana tu, ama ana tatizo la kiki ambalo linahitaji matibabu. Maana napoangalia hivi, mbona ufike mahali una binti ya mtu alafu nakaa tu hivyo kwa nyumba hivyo? Si sistako. Alafu kwa upande mwingine, mbona basi mama huyu, maana akiwaambia wenzake hivi, alafu mwingine asikie mahali, labda ni mwanaume asikie mahali, anaweza take advantage akaona kwamba wacha niende kwa sababu huyu najua mume wake amshughulikii hivi, anaweza ikamshughulikia. Kwa hivyo anaweza take advantage, ujipate uko pabaya. Kwa hivyo kile ambacho nakushauri ni kwamba wakati mwingine kutoboa pia siri zako za familia huende karibu zaidi, lakini vizuri kushiriki na mtu ambaye labda anaweza akaweka siri na anaweza akakusaidia. Kwa hivyo ni vizuri, chunga, ni jambo la kushangaza, lakini ombi langu kwamba Mungu aiponye hii ndoa. Mwaka mzima, too much of a time. Na labda angekuwa anaishi mbali, unaelewa, lakini anaishi hapo. Nafikiria ni jambo ambalo lilifanya mpaka wengine watoke na machozi wakimsaidia. Naam, nikitoka kule, wacha hayo ni ya pita pita tu, nikafika eneo la Runyenjes Embu, ambapo basi kuna jombi mmoja kutoka hapa alizaba makofi na kipusa kwa kumwita mshamba. Hey. Alipokataa kuingia box yake, inasemekana kwamba jamaa alikuwa akijipendekeza kwa demu hiyo. Yaani umeenda pahali umejaribu kurusha mistari, unarushia mwanadada mistari, kwa sababu umekataa, unaweza kuita mshamba wewe. Kuna watu wanatukana watu kwa sababu amekataa kusikia chenye anakuambia. Really? Surely? Kwa sababu umekataa kusikia chenye unamwambia, unamuita mshamba, unaanza kumuita maneno. Huyo dem alimwangalia hivi, alimzaba kofi. Ndugu huyo alijua hajui. Haya, haya, please. Usiite watu, usimuone hivi. Usimuone paka, usimuone simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Naam, kitoka kule basi eneo la Embu, nikavuka pole pole mpaka eneo la naam, Mtwapa Mombasa bado, ambapo basi naam, inasemekana kuna barobaro mmoja aliamua kususia kazi akiepuka majaribu baada ya mdosi wake mwanadada kumrushia chambo. Yaani huyu ni umeajiri kijana wa kazi, lakini una nia na kuwa na mapenzi naye. Surely huyu ni mtu ambaye ameoa, alafu na ameokoka, alafu ndio huyu alipojaribu huyu mama akasema mimi na mama, akasema ni heri niache kazi. Aliacha kazi kigafla, akaenda akasema sitaki majaribu ya mama. Hey, wanaume wangekuwa hivyo, anakuambia Mayusufu mnatoka mbio unaacha, ingekuwa vizuri zaidi. Wacha kusema ati ni mdosi ako na pesa sasa utadu. Wacha kusema hivyo. Unafuata pesa upate kifo. Wacha za ovyo. Naam, nafikiria ningependa kumpa kongole huyu mwanaume hata kama alibaki bila kazi, lakini ameweka msimamo. It is a pat on the back. Kongole. Naam, nikitoka kule basi nikafika Makongeni Thika, ambapo basi yasemekana kwamba kizaazaa kilizuka kwenye ploti moja mtaani hapa jamaa alipozusha baada ya mkewe kumwandalia pasta chakula kizuri ambacho hakuwa akimpikia. Inasemekana kwamba pasta huyo alitembelea familia ya Polo huyo kwa maombi, jamaa akiwa kazini. Jamaa alipofika nyumbani alipata mchungaji akiwa ameandaliwa pochopocho. You know, kule kwetu miaka zile ilikuwa pasta akikuja ndiye anaandaliwa mayai, anaandaliwa vitu ambazo mwenyewe hamwandalii. Kuna sahani ya wageni ile imefichwa, anatolewa. Kwa hivyo jamaa kuja kwa nyumba akapata, yani hivi vyote vimeandaliwa mchungaji, mimi huwa siandaliwi hivi vitu. Akasema hapana, hii mchezo sitaki. Yani mbona unalea vile lakini si mimi? Wamama tafadhali heshimuni pia waume zenu, eh? The priest of the house. Kwa hivyo ukimheshimu yule unakosa kuheshimu huyu. Usijiharibie ndoa yako bure. Lakini pia anyway, pastor hakuchagua, si yeye ndiye alimwambia aende uchukue vitu vizuri vizuri uniletee, hakumwambia. Kwa hivyo si makosa ya mchungaji. Haya, nikimalizia eneo la Malindi, eneo la Malindi kulikutokea kizaza kimoja.
Ambapo kuna ni Malindi mjini tu, kuna kalameni mmoja wa hapa alichanganyikiwa demu aliyemchezea shere alipomwandama na kumwambia lazima amuoe. Unajua kuna wale wanaume ambao wanafika mahali kile kimzaazaa tu, anasema ha, oh, mnacheza na mtu, labda mnaenda naye kanisani, mko naye kazini, kuna maneno namwambia tu yanakaa kama ya mapenzi, lakini yako hapo katikati, ni kama hujasema na umesema, lakini hivyo unamwonyesha ni kama mnampenda. Sasa akawa rafiki tu mnacheza cheza, akafika mahali demu alipoonyesha ni kama ako serious, jamaa akamwambia hapana, mimi sitakuoa, si wewe ni rafiki tu, you're just a good friend. Msichana akamwambia a good friend, utanioa. Hii maneno umekuwa ukifanya nakubaia present unachukua kwa birthday yangu unanibaia na wewe present hivyo hivyo, tunafurahiana pamoja, alafu unaniambia ati oh ni mchezo tu. Sikubali. Msichana alimwambia utanioa. Mwanaume alibaki kinywa wazi. Utadu, kama ni wewe utafanya. Amekwambia mimi utanioa, nakupenda na utanioa. Haya, yalifanyika wapi? Eneo la Malindi mjini. We! Mchezo hii ya ovyo ovyo, vijana achaneni nayo. Itakuingiza mahala ambapo kujitoa itakuwa vigumu sana. Mungu akusaidie. VMM kipenda Victor Bado Mandala kwenye pita pita za kwangu wakati huu. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Na narudia tena, make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weka comment yako hapa chini, click thumbs up inamaanisha like, alafu notification bell itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo God bless you. Ni kwenye pita pita za kwangu VMM hapa. Kwenye comment section niambie ni lipi limekubamba zaidi kwa hayo yote katika pita pita za kwangu. Tutasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Subscribe.